Mambo vipi na karibu sana kwenye DADAZ ya EAST Africa TV. Hope uko vizuri kabisa na siku yako imeanza freshi, uko tayari umetolea macho EAST Africa TV. Together tunawakilisha DADAZ kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 5 kamili asubuhi kwa udhamini mkubwa wa Tigo, Live It, Love It. Mimi naitwa Boke, niko pamoja na Mwanne na Najma Paul.
Inakuwaje?
Mzuka mkazuzu.
Jeshi lishakaa hapa. Ni siku
We are here
Mtu tatu.
nyingine tena. Mtu tatu na wewe ukiwa unaangalia kipindi
katika track moja.
Destiny's Child. Unajua, let me tell you something so about Destiny's Child, yeah? Destiny's Child walikuwa kundi ambalo mwanzoni lilianza walikuwa kama wanne watano hivi.
Motivation.
Ndio.
Baadaye wawili wakaondoka.
Ni sisi kuna watu
Ndio.
Wakabaki wawili.
waliondoka.
Ndio.
Unaona? Wakaenda kutafuta watu wengine tena wawili waongezee pale ili wabaki kuwa wanne. Katika wale walioweza kuwatafuta, mmoja akaondoka, wakabaki watatu.
Ndio.
Na wakasema ndio Destiny's Child, tutakuwa watatu maisha yote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata sisi walikuja na kuondoka.
Ah, okay.
Umenielewa
I got you, I got you.
I feel you.
eh?
I got you.
Yeah.
Umenielewa eh?
Yeah. Kama mnavyotuona hapa jamani, Destiny's Child.
Destiny's Child.
Yeah.
Kuna Kelly, Nelly na nani?
Beyonce, sasa Beyonce anasubiri tujia sasa.
Beyonce.
Beyonce. Lazima wewe Beyonce.
Afu
Mimi Kelly dada.
We Michelle.
Niacheni jamani. Najua ni Michelle na ile sauti.
Mwanne.
jamani.
Mwane Kelly.
No. Mwanne Kelly. Wewe inabidi wewe Michelle kwa sababu Michelle ni mlokole.
Kelly si ndo menenene.
Hallelujah rasakarabosa.
Kwa hiyo Najma.
Nipo hapa Michelle. Kama Michelle. Mnaendeleaje ndugu zangu? Karibuni. Na katika Destiny kama mlivyoambiwa, kwa watu waliokuja na kuondoka. Wamekuja wengi wameondoka. Tumebaki sisi hapa.
Ndo Destiny's Child mwisho wa siku. Basi kama ndo hivyo, kama
Wametesti zari lakini hao watu.
ndo nawaambia sasa hapa, ndo nawaambia testi Zali mwenzangu, ili uweze kuwa milionea, andika neno Zali, tuma kwenye namba 15305 na Tigo inaweza ikakufanya wewe ukawa mshindi wa mamilioni ya pesa.
Testini jamani, hamna hela testini.
Unaweza kushinda mpaka milioni 200 jackpot, ukatamba hapa mjini vizuri sana. Tigo anakuambia live it, love it. Tunarudi na soga ya kwanza. Basi kama ambavyo nilikwambia, soga ya kwanza leo ni Jumanne, tunaita lifestyle, tunaongelea mambo mbalimbali ya lifestyle. Twende moja kwa moja kwenye soga ya kwanza. Bwana, siku ya Jumamosi kulikuwa na tamasha la Nandy Festival na mambo mengi yaliendelea kule mazuri, lakini kubwa ambalo limekuwa likitamba kwenye mtandao ni kuhusiana na kivazi cha mwanamuziki Linah Sanga. Linah Sanga amevaa nguo ambayo baadaye watu walikuja kuona kwamba ilikuwa ni replica, yani ameiga kivazi cha Bebe Rexha ambaye ni mwanamuziki kutoka Marekani. Na sasa Fundi Juma tatizo.
Fundi Mangungu.
Maana Bebe Rexha yeye ameshonewa labda na fundi Ali huko wa kwao. Sasa fundi Juma wa Bongo.
Mangungu.
Fundi Juma tatizo.
Naona sasa fundi Juma hivi alikuwa amekaje kwenye gari?
Jamani.
Fundi Juma kafanya mavitu pale
Yaani
Alafu huku chini imemkaa vizuri.
jamani, lakini
Shape ni safi.
zile wanazovaga kina Mwakinyo zile za kupigania zinaitwaje?
Jamaa.
nani?
Boxing nini ile?
Sijui ndo boxing gloves.
Ndio kama ile, ndio kama ya dada yetu ilivyokaa hiyo. Ilivyoshonewa.
Da.
Da, hivyo jamani.
Noma kweli. Basi jamani, lakini amependeza, fundi amejitahidi.
Sio huyo dada yetu sasa. Dada, unaona dada yetu sasa kama zile za kupigania ngumi hapo.
Fundi amejitahidi lakini so yani kidogo, yani kidogo tu ilikuwa imebakia kidogo
Puto. Jamani, hilo ni puto.
Mwenzangu hapana.
tu.
Hamna, tuache.
Kidogo tu basi.
Fundi Mangungu pale
Ndio maana kwenye DADAZ leo tunauliza jamani, ni sawa kumwamini fundi wako kukushonea nguo uliyoiona kwenye mtandao?
kata ya kuvutwa.
Jamani, kwanza nategemeana na fundi. Huyu fundi umetoka naye wapi? Alafu unajua uwezo wake? Sio unaenda kupeleka peleka. Alafu pia mimi jamani, kiukweli, hata kama fundi wangu namjua kweli ana uwezo mzuri, anashonea vizuri, still nikimpa nguo sitaki kuweka expectation kwamba itatoka uzi kwa nyuzi, ngazi kwa ngazi, kamba kwa kamba, hapa ilifunga hivi na mimi hivi.
Ndio.
No, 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 no. Yaani nitampelekea, lakini nitakuwa tu kwamba fundi, mimi nataka kitu kama hichi. Wewe shona kwa uwezo wako, usishone kwa sababu hivi. Usema ukweli kabisa, mafundi wangu wananijua vizuri. Fundi yake unanielewa. Yaani nikila na kabisa, unaona hii nguo ndio tunataka nishone hivi. Kwa hiyo naomba iwe hivi.
Yaani wewe shona kwa uwezo wako, usitaki mambo ya kwamba nikija pale nilitaka kama ya Beyonce iwe hivyo. Hapana jamani, kwa sababu mimi sijui fundi wa Beyonce alishona alitumia nini. Alafu mimi ndo nijifanye ndo nataka vile. Alafu pia picha unayoiona kwenye mtandao, pengine ukimwona live huyo mtu ni tofauti. Jamani, mtandaoni kila mtu picha yake ni perfect. Nguo iko safi imemshape. Wewe unataka kwenda kushepiwa vile. Umbo lako alipo kama Hamisa, unataka nguo kama Hamisa. Unataka nini? Kwa hiyo mimi kiukweli hata na kwa kweli nataka nguo labda kwa mfano labda nimeona labda Bokes Home Fashion wameshona hivi. Nataka ile nguo nimeenda kugeza. Ila still siweki expectation kwamba itakuja exactly kama nilivyomwambia. Isipokuja nakuwa tu na amani. Kwa sasa kimbembe kinapokujaga, tukiendaga sisi timu yetu ya kanisani Rock Worshipers kushona nguo za kanisani. Ni bora tushone kwa fundi mmoja. Ukimwambia kama mtu akashona kwa fundi wake, hey, kuna watu wanakuja vitu vya ajabu.
Inakuwa tatizo. Manne
Unajua uaminifu katika kwa fundi, tayari umeshamwamini fundi wako ambaye kila siku anakushonea nguo. Aidha mishono anatua kichwani. Kwa mfano kama mimi fundi wangu mimi Mama Zuhura, nikipeleka vitambaa vyangu pale kwa Mama Zuhura, mabudeli yangu, simpi hata mshono. Bwana kitambaa hicho nishonea, anipime wala nini, kashanijulia tayari.
tayari ana vipimo vyake.
Kwa hiyo anaweza akanitolea budeli, nikifika pale mimi mshono nimeshaupenda, yani mwenyewe najua nakoitolea wapi.
Yeah.
Lakini kuna wakati mwingine labda utakuta kuna budeli fulani umeliona unatamani kavaishe, ngoja na mimi nilichukue nishone kama hivi. Atanishonea sawa. Na kuna wakati nampelekea ananishonea, anakosea, lakini kuna ile fitting. Na hakikisha najua hii nimeipeleka hichi kitambaa, natakiwa kuvaa siku ya Jumamosi. Basi mimi Ijumaa mapema niko pale kwake. Ah, bibi nguo tayari, tayari, haya tujaribishe. Nimeikuta iko tofauti, sinuni sikasiriki, na shoga yangu hapa tumefia. Tunafanyaje? Ah, basi ngoja turekebishe hapa, nishaona hapa inabidi hapa kwenye mkono tuvute kidogo mwanne. Sawa udugu wangu hapa ikae hapa itakaa tatizo dogo tu. Na kuna mkubali, basi tunakaa hapo tunapiga story huku anaendelea na kazi yake. Kamaliza, nitajaribisha hata mara tatu mara tano. Niondoke pale nimeshakaa sawa, nimeridhika, basi na yeye tumemaliza ndo nitaondoka zangu.
Yeah. Right.
Kwa kweli.
So with me, kwa sababu na experience hiyo, of course na biashara ya kushona, tatizo la watu wengi ambao wa Tanzania especially, mishono mingi tunaitoa kwenye mitandao. Mingi sana tunaitoa kwenye mitandao. Na ukishaitoa kwenye mtandao ndio unampelekea fundi Juma, nataka kama hivi. Na the thing ambacho mmesema hapa, sometimes mtu anaangalia nguo kwenye mtandao imemkaa mtu fulani au dada fulani kapendeza. Kwa hiyo na yeye kwenye akili yake anafikiria atapendeza kama ile nguo alivyoiona.
Anajua atatoka vile.
Kwanza picha linaanza, wewe mwili wako uko tofauti na yule mtu. There's no way unaweza ukapendeza na hii nguo. Wewe umemwona mtu kapendeza, mtu ni mwembamba. Mwembamba, maana nguo imekaa imenyooka vizuri. Kama ni high waist trouser, imekaa high waist trouser imenyooka vizuri, yani imekaa cha imependeza. So way you think kwamba na wewe ukivaa high waist trouser na kitambi chako kiko vizuri pale, itakaa vile vile.
Itatoka hivyo.
So unanipa tatizo mimi kwamba ukija kuani high waist pale pale pa unaanza matatizo.
Nimeshonea vibaya.
Na wakati wewe angalia mwili wako, mtu unamwona kabisa umbo lake liko kakaa, alafu naona nataka nguo hii vile vile. Kingine ni mafundi. Sometimes fundi hawezi kutoa kama vile unavyotaka.
Yes.
Na it happens hata fundi ambaye mjuzi sana, kuna nguo nyingine za they're very technical. Sasa fundi hawezi kutoa exactly the same, yani kama wewe unavyotaka. Kwa hiyo inabidi wewe uimprovise kama haitatoka exactly the same kama ambavyo fundi anataka. Kwa sababu tunaona mastaa wengi sana hivi wanafaa, sio Lina peke yake, mastaa wengi sana especially ukienda on stage unajua kabisa, na especially tunajua hawa performers wa kike wanavyokuaga, unajua kabisa hapa Nandy kamgeza fulani, hata Nandy nguo aliovaa kwenye Nandy Festival unajua, unasema kabisa hii hapa geza huyu, hii hapa mgeza huyu, hii hapa mgeza huyu.
Yes. Yes.
Lakini sasa pia na wewe angalia kwamba okay, hii nguo haijakaa vizuri, can I wear it or can I not? Mimi kuna fundi ananishonea nguo, naona kabisa mwanangu hii hapa there's no way inaenda nayo kwenye event, pamoja na kwamba umejitahidi umefurukuta whatever, lakini mwanangu tumeshindwa.
Uongo.
Umeona hii nguo mimi sivai wala nini, kwa sababu najua sio, yani kimetoka kitu tofauti na nilichotaka, yani hata hujafi hata yani haionekani, yani hata viashiria kwamba zinafanana hamna. Umeona? Kwa hiyo unaiweka pembeni, unatafuta kitu kingine. Lakini pia jaribu kupata mshono ambao fundi wako unamjua uwezo wake.
Yes.
Yani sawa unamchallenge, it's fine kumchallenge mtu, lakini mwisho wa siku utakula kwako. Una shughuli, una event kama hivyo, una nini, nakula kwako. Kwa hiyo hizi nguo zingine jamani sio hazishoni, especially hizi za watu wa Marekani hazijashonwa na mafundi kama wa kwetu.
Tambalo ushanunua la bei.
Mwingine yani wenzetu wana mavifaa, yani yameenda shule.
Una madesigner.
Hata designer, me I think we also have good designers. Wenzetu mavifaa yao ya kutengeneza haya manguo kwanza kwenye in terms of fabrics, sijui in terms of vifaa, yani sisi tunatumia cherehani zile za China tu pale sijui nini. Yani wenzetu wana makokocho, yani ana madude, yani nguo ikitoka hapo hatujafika. Kwa sababu fundi wako fundi Juma pale unampelekea, unataka ashone nguo amevaa Beyonce, kweli jamani?
Fundi Mangungu.
Kweli matokeo yake ndio hayo. Tutumie basi maoni yako kupitia akaunti yetu ya Instagram at EastAfricaTV, YouTube East Africa TV, Facebook East Africa TV, Twitter East Africa TV. Soga ya kwanza tunarudi, tutasoma maoni yako na pia tutakutambulisha kwenye soga yetu ya pili. Kwa udhamini mkubwa wa Tigo, live it, love it.
Love it.
Tunaendelea mbele basi, kama ndo kwanza umejiunga na sisi, hii ni DADAZ kwa Hewa. Sijui unatazama kutoka wapi, ila umetisha sana. Muda huu ni muda wa soga pili, lakini nikwambie kwanza nini?
Kwanza.
Kwanza kuhusiana na the Kilimanjaro Institute of Technology and Management, chuo ambacho kinapatikana Mwenge hapa hapa jijini Dar es Salaam. Mkuu wa chuo anakukaribisha sana, ikiwa ni mwezi wa 9 intake mpya jamani. Twende tukajiunge pale na ngazi ya certificate na diploma. Mimi mwenyewe narudi shule. Kwa hiyo jamani, ngazi ya certificate na diploma zinatusubiri. Kuna kozi nyingi kama IT, accountancy, procurement and supply, business administration, front office and hotel management, ila bila kusahau kuna offer ya kozi fupi ambayo hii ni endelevu, kama video production, electrical installation, graphic and design, CCTV camera na nyingine nyingi sana. Sasa ngoja nikutajie namba za simu kokote pale ulipo na unahitaji kupiga kwa ajili ya maelekezo na mwongozo. Namba ni 0754864361 au 0715075840. Tunasema KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda. Kabla tujaenda kwenye soga ya pili jamani, soga ya kwanza tulikuwa tunauliza kuhusiana na uaminifu wako kwa fundi wako unamwamini kwenye swala la kushona, alafu unampa nguo za kimitandao zaidi. Kuna maoni kupitia mtandao wetu wa Instagram at East Africa TV. Huyu anaitwa sweetie .mima anasema kwa kweli mimi simuamini fundi wangu kwa nguo ya mtandaoni, asije kunishonea gunia bure. Perises Thaseja jamani anasema hapana, mimi niliwahi haribiwa nguo na ilikuwa event muhimu, sitosahau, nikikumbuka machozi yananitoka. Lichelela Fezo anasema ni sawa tu, maana kama yeye ndio fundi wako unayemwamini kila siku, kwa nini nisimwamini kwa hiyo ya mtandao? Tris Bear anasema ndio namwamini sana tu fundi wangu, ila mafundi wengine du na machozi kaweka. Maya underscore mjini anasema mimi nitampa ila sitataka iwe vile vile, cause sijui huo mshono wa mtandaoni katumia vifaa vipi tulichokuwa tunakisema. It's me underscore underscore Hidaya anasema ni sawa kabisa, mie nafanya hivyo mafundi na fundi wangu hajawahi kuniangusha, yani copy and paste. Utuambie fundi wako nani ndugu yangu.
Mwenzangu twende.
Pauline Fabian 4060 anasema ndio ni sawa tu cause namuamini sana, mara nyingi huwa anafanya hivyo na ananipatiaje.
Tuje kumuiba.
S Kaumba 21 anasema ndio, mfano hai kwangu fundi wangu huwa akosei. Aisha anasema ni sawa ndio kumwamini sababu nafanya hivyo pia na huwa ananipatia. Mtu ampe mafundi wenu jamani.
No, kuna sometimes itakuwa nampelekea nguo nani. Mimi mwenyewe fundi wangu ananishonea vizuri sana. Ni fundi ambaye nilionaye anashona vizuri sana. Lakini kuna vitu, yani unaona kama hapa fundi hapa. Hapa maybe ilikuwa ngumu sana maybe, unajua.
Hapa fundi kwa kweli tuache. Fundi basi utuache. Lakini mmetisha sana jamani, kwa kweli mtuambie mafundi wenu, maana kuna mafundi wengine ila pia swala la kuwa na fundi specific nalo nadhani ni muhimu. Sio kila fundi unaenda enda tu kisa umeona fundi wa Boke kamshonea na unaenda kama anampatia Boke mwenyewe.
Sasa inaweza ikawa sifundi wako kapata dharura inakuwaje?
Fundi wangu mimi anashona vizuri babu. Babu, usinipotezee wateja. Njoeni kwangu mshone mwenzangu.
Jamani, fundi wa Boke anashona vizuri.
Mtapata copy and paste.
Mtu aje pale anasema nataka kama ya Boke. Haya.
Na wanakuja kwenye Instagram yangu ya kushona, wanakuja wanaonyesha tunataka kama hii hapa.
Ndio.
Kwa hiyo fundi anapita mule fundi Juma. Hapo anaitwa fundi Juma kweli jamani, sio kwamba ni utani.
Sasa fundi. Ndio fundi wangu mimi anaitwa Fundi Juma.
Okay, soga ya pili tukiwa tunaendelea kusubiri maoni yenu pia Facebook at East Africa TV tutumie maoni yako. Soga ya pili tunataka tujue, ukikutana na mwanaume kwa wewe binti mrembo, kwa mara ya kwanza akakuomba namba yako ya simu, wazo gani huwa linakujia kichwani la kwanza kabisa? Pa, umekutana na kijana pale, can I have your number?
He likes me. He likes me.
Yeah.
He likes me. He likes me either way. Kama ananipenda kimapenzi penzi au ananipenda kufanya kazi kazi, ila amenielewa.
Ila anakupenda.
So anaweza kama amenielewa kimapenzi au amenielewa kwamba anaona huyu naweza nikafanya naye kazi baadaye.
Okay. Jamani, twende mtaani kwanza ndugu yangu, utulie.
Twende mtaani, lakini jibu ndio hilo hilo. Wewe unataka namba mtu kama hindi mzigo.
Uje utuelezee vizuri.
Large.
Jamani, twende mtaani kwanza. Mtaani kuna ambao waliyapata kuyasema, alafu tutarudi hapa na Mwanne atueleze vizuri.
Mimi kwa fikra zangu mwenyewe binafsi zinaponijia ni pap, mwanaume kwa nini ameniomba namba? Yaani nafikiria ni kwamba anahitaji labda namba yangu kwa ajili ya kunitaka kimapenzi, kwa sababu mimi kwa ninavyojua, yani hakuna urafiki ule wa kike na wa kiume wa kuombana namba, yani mtu kakukuta tu akuone, yani akuombe namba bila kuwa na kitu chengine moyoni. Kwa mimi kwa ninavyofikiria mimi ni hivyo tu, hakuna kingine.
Kwa mimi mwanaume akiniomba namba siku ya kwanza, naona kama anataka tu urafiki wa kupiga stori, kwa sababu baadhi ya wanaume wa sasa hivi kipindi hiki hawataki kuwa na rafiki wa kiume peke yao, wanataka wachanganyane na jinsia nyingine. Kwa hiyo mi naona kama ni kama mambo tu ya kijamii, urafiki au kuweka tu undugu wa karibu. Mi ni binti wa kike, kutongozwa kawaida, lakini ni wewe tu the way unavyojiweka au akili yako inawaza kitu gani labda, au kama unataka ufikie malengo yako, kwa hiyo huwezi kuwa na tabia mbaya.
Mwanaume mpaka anakuja kuomba namba, kama ingekuwa ni kitu cha umuhimu angefuata, labda angekuelekeza kwanza afu ndo akachukua namba, lakini mtu anakuja kwa haraka haraka afu anakuomba namba, mara nyingi huwa wanapenda sana kutaka kimapenzi. Kwangu mimi naona hivyo kwa mwanaume anapokuomba namba kwa mara ya kwanza huwa anakuitaka kimapenzi.
Labda nataka aje kanisani kwenu kusali.
Kuna mmoja eti kasema eti mmoja pale kasema labda anataka muwe marafiki muongeongee. Urafiki gani?
Jamani, muongeongee, muongeongee.
Muongeongee. Mwanaume anataka urafiki muongeongee.
Jamani, mjadiliane kuhusu nani, katiba ya nchi inaendaje na
Si mtaongea mkikutana tu.
Nipishe mie.
bunge.
Eti muongee eti mchati.
Vipi wewe ndugu yangu?
Kama kuna maongezi ya awali yalitangulia labda ya kikazi, na mwisho wa siku sasa tutawasiliana vipi? Namba yako basi ya simu. Tayari mmeshazungumza, labda mmekutana, kuna masuala ya kazi nataka kupeana, labda UMC, bana na shughuli ya mdogo wangu nataka UMC na nini. Sasa tunakuwa basi namba yako ya simu hapo sawa. Lakini from nowhere tu mmekutana kwenye basi wakati au kwenye shughuli. Mambo vipi? Umependeza. Naomba namba yako ya simu. Kinachofuata hapa ni mtongozo.
Mtongozo na ngai.
Mtongozo Shelina Ngai.
Mimi nimeombwa namba jana tu.
Ah, wewe.
Lakini sikiliza kwamba jana nimeombwa namba kwa sababu mtu alikuwa mtu haja, yani sio wa hapa. Kwa hiyo anataka kujua sehemu mbalimbali kwa sababu anasema nimechoka.
Ni bado anakutaka huyo.
Sikiliza, mimi nimechoka, sikiliza, amechoka kuwa sehemu moja, yani ile the peninsula area. Mnaijua the peninsula area, eh?
Yeah.
Sasa amechoka ile pale, anataka kutoka aione Dar es Salaam ikoje, yani atoke aende kwa Mpalange, sijui aende wapi.
Yeah.
Ndio.
Mimi nimwambia toka ione Dar es Salaam kwa sababu expatriates wengi wakija wanaishia pale the peninsula area, hawajui sehemu zingine.
Ndio. Ndio.
So akaniambia basi give me your number, ili give me your number so I check you out tomorrow. Pamoja na hapo na yeye nimefikia
Nakutaka bwana wewe. Haya.
Huyo mtu mimi kanipata DM wao mwafoma mwanne, habari yako mzima, naomba namba yako ya simu na maongezi na wewe private. Nikamwambia namba pia ni private hapa.
Si private hapa, si posti.
Tuzungumze hapa. U private huo upi unaotaka namba?
Nice. Good one. Yes, DM ni private.
Mimi?
Kwa hiyo watu, na sio tu hiyo, watu wanaokuja DM jamani, wanaomba namba za simu ni wengi sana.
Nikampa.
Wewe unaomba namba za simu, tuongee hapa hapa. Hapo uzuri wa DM sasa hivi za Insta zina hadi voice note.
Ndio.
Tuma voice note. Piga pale kisi.
Au piga video call tuonane.
Basi mimi baki kama hivyo ushauri ulivyonipa, usidharau DM. Basi nikampa namba, nikamtazama, nikampa kumpa namba ule u private oh, mimi palipo na palirudi nikuoe mimi jamani, ndio private huu, ndio private.
Naona gani? Maoano, maoano.
Umeshindwa kuongea kama haiwezekani. Nikampekua pekua kama haiwezekani, haiwezekani.
Ana ndevu nyingi.
Hauna vigezo, hauna vigezo.
Nani?
Mimi kiukweli siwezi kusema eti kwamba mara ya kwanza tu akiniomba namba direct kichwani kwangu nafikiria ananilike au ananipenda ama amenielewa. Sijui, lakini mara ya kwanza ndivyo nilikuwaga nahisi kwamba huyu amenielewa na lolote amenielewa huyu. Lakini sasa hivi nimeenda miaka mingapi hapa, nimeshaanza kupata experience ya kwamba wengine wanaombaga tu namba, anakuja kutesti zali. Alafu anaona hajashinda, anaondoka.
Ndio.
Na nimechoka.
Sasa si ndio maana, si ndio maana hiyo ameana ndio maana anakulike.
Ndio maana siku hizi si wapi.
Yaani mwanaume kama hajakuelewa namba ya kuombi.
Walai utabaki, I'm serious, utabaki wewe unajiuliza mbona huyu aniombi namba?
Utabaki
Mbona huyu hakuombi namba mwanangu kwa sababu hakuelewi.
hakuelewi.
Akikuelewa tu namba.
Au umewahi kukuta yeye anakutana na yeye, ukijua swala kwamba huwa wanaelewa, anakwambia naomba namba basi ya Najma. Amemuelewa Najma.
Right, basi tuwakumbushe mtesti Zali na Tigo ili muweze kuwa mamilionea. Mnachotakiwa kufanya ni kuandika neno Zali ZALI kwenda namba 1530 na unaweza kuwa milionea kupitia Tigo. Live it, love it. Cheza mara nyingi iwezekanavyo ili uweze kushinda. Lakini pia tuwashukuru Mazna Saloon ambao wako hapo Mikocheni kwa Osama kwa kazi nzuri wanaofanya na sisi kila siku tukiwepo hapa kwenye DADAZ. Wanaturemba, wanafanya makeup, nywele, wanafanya kucha, wanafanya mpaka massage wanafanya, pia wanashona, vyote wanafanya. Kwa hiyo wasiliana nao kama una shughuli yako maalum ili uweze kupendeza. Lakini kama wewe ni mwanafunzi, Mazna College wanafundisha pale mambo yote ya urembo pamoja na kushona na stadi za maisha. Sasa sikiliza namba zao kwa umakini ili uweze kuwapigia. 0712 000 666 au 0752 444470.
Tunaenda mapumziko alafu tunarudi hapa na mtukati, usiondoke. Very important.
Tunaendelea mbele mtazamaji wa EATV, basi karibu kwenye DADAZ. Hapa ni Mtukati, kama kawa kama dawa, kama ndio kwanza basi wafungulia runinga yako, hujachelewa sana. Nataka nikwambie asante sana kwa Soleo. Soleo ni shirika ambalo lisilokuwa la kiserikali ni kufanya kazi zake hapa bara pamoja na visiwani. Soleo wana virutubishi vya boresha lishe ambavyo vina lengo la kumweka mtoto wako katika hali nzuri, yule mwenye umri wa miezi 6 mpaka miaka 5. Virutubishi hivi vinamwongezea mtoto hamu ya kula, lakini pia vinazuia upungufu wa damu mwilini. Kadhalika vinamkinga mtoto dhidi ya maradhi mbalimbali, vinamjenga mtoto kimwili na kiakili. Pia vinamwongezea mtoto uwezo wa kujifunza na kuelewa darasani. Bei yake ni nafuu kabisa, shilingi 200 tu ya Kitanzania unapata kipakiti kile kimoja, lakini kiboksi chote cha Soleo ambacho tumekuwa tukionyesha hapa mara kwa mara kinauzwa shilingi 6,000. Ndani utapata 30. Kila siku mpatie kimoja mtoto wako kwenye chakula chake ambacho umemwandalia siku hiyo, kama ni mtori, kama ni viazi, kama ni ndizi, kama ni mchuzi unampa na ugali, basi mpatie humo. Na nikwambie tu vinapatikana sehemu yote hapa nchini Tanzania, kwenye maduka ya dawa za binadamu, ukienda kwenye maduka ya vyakula, ukienda supermarket, zahanati, pia vinapatikana hivi virutubishi vya Soleo. Sasa basi, unaweza pia ukatembelea kwenye Instagram page yao ambayo ni Soleo_Tanzania, au unaweza kupiga simu nambari 0655 40 40 60 au 0756816002. Karibu katika mtukati yetu ya leo, na topic yetu ambayo tunaenda nayo si nyingine, tunasema ni njia gani mtu atumie kuepuka makosa aliyokuwa anafanya mara kwa mara. Huenda ukawa unaishi na wenzako huko katika mazingira tofauti ambayo unaishi, lakini kuna makosa umekuwa ukiyafanya katika watu ambao kwa watu ambao wanaokuzunguka ama mtu ambao uko unaishi naye, unakuwa unafanya makosa mara kwa mara na unakuwa ukiyarudia makosa hayo, hata ukiambiwa na kuambiwa tena, si unaendelea kurudia hayo makosa. Ndio hivyo.
Alafu kuna neno gani maneno anasema ndo nilivyo. Ndo nilivyo mimi.
Ndo nilivyo, yani unatumia kichaka hicho. Sasa ni njia gani mtu atumie kuepuka makosa aliyokuwa anayafanya mara kwa mara? On the stage tupo na mgeni wetu, naye si mwingine anaitwa Freyson Frederick almaarufu anaitwa Mr.
On the stage.
Farasi. Yeye ni mshauri wa vijana, mshauri wa maisha, mahusiano na kadhalika. Karibu.
Asante sana.
Karibu kwenye kipindi. So mimi I have Mr. Farasi, karibu.
Yeah.
So mimi I have watu wengi kama nilivyosema ambao kuna vitu ambavyo mtu unamwambia bwana wewe uko hivi na hivi na hivi, yani kwamba labda mapungufu yake or something.
Yeah.
And then mtu anakupa hiyo terms, mi ndo nilivyo bwana, kwani hujanizoea? Mi ndo nilivyo. Na, sawa ndo ulivyo, lakini sasa vitu vyako hivyo ulivyo vinakwaza watu. Umeelewa? Kwa sababu mimi sijakwambia kwamba unatembea kama una matege huwezi kubadilisha that, au kwamba sijui sauti yako mbaya, you can't change that, ndio. Lakini kuna vitu ambavyo wewe unatumia defense, watu wengi wanatumia hiyo defense, ndo nilivyo. That's how I am. Nafanya hivyo.
Sasa kwa kuanzia kabisa tuanze hapo kwenye kosa.
Yaani kufanya kosa. Kosa ni nini? Kosa ni kutokukubalika. Yaani kwa binadamu, lakini pia kwa Mungu pia. Na hao watu wa kwamba ambao wanafanya makosa alafu wanasema ndo nilivyo, it means hawakubali mazingira ambayo wanayo. Watu ambao wako nao pale. Ku respect kwamba hao watu hawataki kitu fulani. Hao watu wanataka kitu fulani. Sasa ile kukubali inakuwa ni shida kidogo. Yes.
Kwa hiyo not necessarily ikawa kosa per se, lakini labda mtu ana tabia fulani hivi ambayo inakwaza watu, au kama we mtu wake wa karibu ambaye uko naye inakukwaza.
Yeah.
I'll give you an example. Utakuta mtu ana tabia ya kununa nuna ovyo. Umeona? Yaani kitu kidogo tu amenuna. Kitu kidogo tu amenuna. Sasa wewe unaambia wewe tabia hii ya kununa nuna ovyo sio nzuri. Unaona? Kwa hiyo kwa sababu mtu unashindwa hata mtu kuongea na yani unaogopa hata kukuambia kitu kwa sababu unajua yule atanuna.
Yes.
Alafu mtu akwambia sasa mimi ndo nilivyo, utafanyaje?
Unajua hivi vitu sometimes vinatokana na origin, chimbuko la mtu, mazingira ambayo kakulia.
Ndio. Yeah.
Sasa kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe anafanya anaona yuko sahihi, lakini kumbe hayuko sahihi. Na hii inakuwa tayari imesha muaffect kwamba yanajirudia mara kwa mara, lakini jinsi ya kuepuka anakuwa hajui.
Ndio.
Yes.
Right. So tunakuja kwenye topic sasa hapo.
Okay, sasa ni nini kinasababisha watu kurudia yale makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya mara kwa mara? Ni dharau ama ni yani makusudi tu ama ni vipi?
Au ndo mtu yuko hivyo.
Hapana, unajua nini? Ni kama nilivyosema kwamba mazingira, lakini pia na origin ya mtu.
Yes. True.
Yawezekana mtu kwenye familia yake amelelewa, anatoka shuleni, mzazi anasema ukitoka shuleni pita kwa shangazi yako, lakini mzazi anajua nyumbani hamna chakula, anamwambia mtoto pita kwa shangazi yako, kesho yake pita kwa mjomba. Sasa kwa mfano kama ni mtoto wa kike akija kuolewa, unakuta hata kumpikia mume wake ni shida, yaani kufanya shughuli zile za nyumbani. Mwisho wa siku ni kukaa kwenda kwa majirani, kwa mashoga zake, kuweza kufanya story, kupiga story, vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa ni kitu ambacho tayari amekuwa kipo ndani yake. Kwa hiyo kukiepuka ni vigumu sana mpaka apate mshauri.
Yes. Yes. Na wanasema kwamba tabia kuivunja sio kitu kirahisi, especially kama kitu umekuwa ukifanya mara kwa mara.
Sio kitu kirahisi kabisa.
Yaani ndo kama hiyo ndo nilivyo. Kwa hiyo maana kwamba umekifanya maisha yako yote, alafu mtu anakuja kukwambia, "Ah, bwana, hii sio kitu kizuri kufanya. Ndo nilivyo." Yani so it's very hard ku break a habit. Yes.
Yeah.
Kwa sasa mtu unafanyaje kama unakuwa na hizi tabia ambazo zinawakwaza watu ambao wamekuzunguka, ili kuepukana nazo, ili kuweza kuwa nawe better person, ili unakuwa unafanyaje?
Kwanza kabisa angalia kwa nini unafanya vile. Kitu gani ambacho kinakupelekea wewe kufanya vile.
Yes. Ndio.
Yawezekana ikawa ni sababu ni wewe mwenyewe, chanzo ni wewe mwenyewe, lakini pia yawezekana ni watu wako wa karibu ambao uko nao unashauriana nao kila siku, lakini kumbe ni watu ambao wanafanyaje, wakufanya uonekane hufai.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo angalia wewe ni nani na unafanya nini ili kuepukana na hilo kosa ambalo linajirudia mara kwa mara. Yes.
Iko sasa cha kwanza. Ukishaangalia kwamba watu wanaokuzunguka probably wao ndo wana trigger hiyo, au wewe ndo origin yako iko hivyo, au what's next sasa, nini kinafuatia?
The next, angalia watu ambao wanakubalika na jamii, watu ambao jamii inawazungumzia vizuri. Kwa nini sio wewe? Kwa nini wewe uzungumziwe vizuri? Kwa hiyo angalia watu ambao wako kwenye jamii ambao wanazungumzika vizuri, angalia wanafanya fanyaje ili uweze kujifunza, kwa sababu hakuna mtu ambaye hawezi kubadilika. Kikubwa ni kuamini kwamba mimi naweza kubadilika. Yes.
Right.
Yaani ule utayari wa
Utayari, uwe na msukumo wa ndani.
Yeah, that's very important, yes.
Yes.
ni makosa gani hayafai kujirudia jamani, kujirudia rudia, na ni hapa na ni shida hasa kuyakwepa?
Kujirudia rudia.
Ni makosa gani ambayo kwa namna moja mengine ukielezea mawili matatu hapa, mtu mwingine anaweza akajitathmini, hilo ninalo hilo, hilo ninalo hilo.
Ambayo hayatakiwi kujirudia rudia.
Ehe.
Dharau. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda dharau. Yes, ni kosa ambalo watu wengi hawapendi kabisa. Lakini kitu kingine ni kutokuheshimu muda. Unajua muda unapoteza watu wengi sana.
Yes.
Yawezekana leo mtu amepata ajira somewhere. Sasa anamwambia fika muda fulani.
Lakini kwa sababu hajaandaa mambo yake vizuri, anafika amechelewa, ajira anakosa.
Mm. Mm.
Sasa ni kitu ambacho ni kibaya, wengi wanajilaumu, alafu mioyo yao inakuwa na ukakasi sana kwenye maisha.
Mm. Alafu iko ambacho umekitaja cha muda iko it's a very crucial thing because I tell people every time kwamba ukijiprogram kuchelewa utachelewa siku zote, I am telling you.
Muda.
Yani ni kitu ambacho ni kama corona yani. Basi yani it's like utakuwa tu wewe ni wa kuchelewa kuchelewa kuchelewa, you don't keep time, you don't keep time.
Yes.
Hata ukiwa na masaa 10 umeambiwa kwamba ulikuwa ufanye chochote, umeambiwa kwamba unatakiwa ufike sehemu saa 2, unaweza ukaamka hata saa 12, lakini utachelewa. It's a habit tu, yani utachelewa.
Jingine udharau, kutokuheshimu muda,
Kitu kingine ambacho kinasumbua watu wengi ni kutokutambua watu wa muhimu. Hilo ni kosa. Yaani kuna watu wako karibu na wewe huwatambui, lakini kuna wale watu ambao sio muhimu lakini huwatambui. Hilo ni kosa pia.
Yani kwamba sijakuelewa hapo, naomba nieleze kidogo.
Yaani kwamba wewe hapo kwangu ni muhimu sana. Kuna vitu vingi unanisaidia, lakini sikutambui.
Ndio. Ndio. Aha.
Nisijue ule uwepo wako.
All right.
hujali uthamani wa ule mtu.
Unafanya ni yes. Ni kitu ambacho ni kibaya sana, kwa sababu ukimkwaza yule utakuja kukosa msaada.
Right.
Na utakuja kutaka msaada muda ushapita tayari.
Lakini unajua that's how life is, yeah?
Yeah.
We take people ambao wanatujali for granted. Yani tunachukuliaga poa sana watu ambao wanatujali. Yani mpaka yule mtu labda akiwa hayupo, that's when unasema ehe, au labda ameondoka, ameenda mbali au nini.
Maybe amefariki au kaacha kabisa, yes.
That's when unasema ukipata sasa shughuli cash fulani, unasema fulani angekuwepo hapa, ingekuwa hivi na hivi na hivi. Yani ni life, tunachukulia watu ambao the important people tunawachukulia for granted sana, na tuone umuhimu wao. Uwaga tunawapa umuhimu watu ambao yani hata hawatusaidiagi vitu vyovyote, yani kwa kifupi it's human nature, lakini kwa watu wengine, kwa baadhi ya watu, right. So kwa mtu ambaye anatuangalia sasa hivi, Mr. Farasi, ambaye probably anajitahidi sana amekuwa na changamoto mbalimbali, let's say ya kufanya haya makosa mara kwa mara, na hatuyasemi makosa, tunasema kwamba ni habits tu, ni tabia ambazo probably wewe hujui kama ni makosa, lakini zinakwaza watu. Na amekuwa akiyafanya mara kwa mara mara kwa mara, anatuangalia sasa hivi anasema kwamba okay, sawa, mimi nitajikubali, lakini nini, lakini sasa kama mtu yani hataki kubadilika, tunamwambiaje huyo mtu? Yani ndo ana kiburi flow, yani hataki.
Mtu kwa mtu ambaye hataki kubadilika,
Na anasema
kwanza akubali kwamba watu ambao wananiambia kila siku kwamba mimi niko hivi wana maana nzuri sana.
Ndio.
Akubali kwamba mimi ni mtu fulani, lakini sasa nafanyaje? Awafati wale watu ili waweze kumsaidia. Nafikiri ni kitu kikubwa ambacho kinaweza kikamsaidia yule mtu. Yes.
Ya, na pia unajua kwa mfano let's say mtu pia uangalie ni watu wangapi wanakuambia. Unajua wakati mwingine inaweza kawa una tabia fulani unanikwaza mimi tu, labda kwa sababu na mimi na matabia yangu hiyo tabia inanikwaza, lakini ukwazi watu wengine, it's just me ndo ambaye unanikwaza.
Yeah.
Pia uangalie kwamba unakwaza, yani kama ni watu ushaambiwa hiki kitu mara kwa mara, unajua sio tu na mtu mmoja, na watu wengi tofauti tofauti, then you can say, kwa sababu kitu kinaweza kawa kwa Boke kibaya, lakini kumbe watu wengine it's fine, it's fine. Mimi na issue zangu huko naona kwamba hii weakness yako yani badilika badilika badilika. So a person really inabidi aangalie how many people, yani watu wangapi wanamwambia kuhusiana na hivi hiki kitu anachofanya. So if you hear it long enough, then say okay, sio mtu mmoja ameniambia, maybe now nichukue nini, yani uamuzi wa kufanyia kazi mabadiliko. Yes.
Sasa kuna kwa mfano, kwa kumalizia, kwa mfano mtu ambaye anaishi na mtu ambaye kila siku anamfanyia makosa, kila akimwambia bado yule mtu anaendelea kurudia yale makosa. Sasa huyu mtu anayekosewa kila siku naye afanye nini ili kumkwepa huyu mtu asikereke? Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine anamharibia siku.
Alafu sasa hapo watu wengi huwa wanakosea. Unajua kuna mkosaji na mkosewa. Sasa mkosewa akifanya kitu fulani, yani mkosaji akifanya kosa, mkosewa anahitaji na yeye kufanya kitu fulani kumkomoa yule. Sasa yule anayefanya kumkomoa itimiza anajikuta kashafanya kosa kubwa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kuwa ameona udhaifu wake, basi aweze kumwambia ukweli. Amkarisha, mwambie ukweli.
Lakini kufata ushauri wa watu ambao wako makini katika hayo mambo itasaidia zaidi.
Right. Asante sana Mr.
Asante sana kwa taarifa hiyo.
Farasi kwa kuja leo na karibu sana next time.
Asante sana.
Yes.
Mtazamaji wa EATV, bado tuko na wewe hapa, tuna ugeni mwingine pia mzito humu ndani unaingia. Asante kwa time yako Mr. Farasi, na kushukuru na wewe ambao umeitazama hii, utakuwa umeokota vitu hapa kuhusiana na wewe uliokuwa mkosaji mara kwa mara, unarudia rudia makosa mara, utakuwa umeokota hapa ushauri gani unapaswa ufuate.
Yes. Right.
Basi tunakuwa na mapumziko mafupi, tukirejea hapa tuna mengi.
Kabla hatujaenda tumalize na Soleo au ushamaliza tayari?
Tushamalizana nao.
Tushamaliza na okay.
Tena mapumziko mafupi, tutarejea na jambo lingine zito tamu kabisa.
Sawa. Right, bado tunaendelea na DADAZ hapa EAST Africa TV. Kama ndio kwanza umetune in, au tuko mwishoni mwishoni, nataka nikukumbushe tena kuhusiana na ICT Commission. Hizi ni tuzo za TEHAMA ambazo zitafanyika mwezi ujao mwishoni mwishoni hivi, Oktoba 20 if I'm not mistaken. Kwa hiyo kama mkao wa kula na nataka nikusomee vipengele mbalimbali ambavyo sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kunominate watu mbalimbali ambao unadhani wanastahili kupata tuzo hizi za TEHAMA. Sasa Tume ya TEHAMA Tanzania ICT Commission imeandaa tuzo maalum ili kutambua mchango wa watu binafsi, taasisi na makampuni katika matumizi ya teknolojia. ICT Commission inakukaribisha kupendekeza jina la mtu, taasisi au kampuni unayedhani anastahili tuzo katika vipengele vifuatavyo. Kampuni changa bora ya TEHAMA, atamizi bora ya TEHAMA. Hii ni Best ICT Incubation Hub. Tatu ni mwanafunzi mbunifu bora wa TEHAMA wa kike. Nne ni mwanafunzi mbunifu bora wa TEHAMA wa kiume, lakini kuna kampuni ya mawasiliano iliyotoa huduma bora kwa jamii. Na pia kuna kampuni inayotoa huduma za TEHAMA, yani outsource bora. Kuna kampuni bora katika kutengeneza mifumo ya TEHAMA. Kuna taasisi ya mafunzo bora kwenye kutumia TEHAMA. Kuna taasisi bora inayotumia TEHAMA katika utoaji wa huduma za afya. Kuna taasisi ya kifedha bora katika kutumia TEHAMA na kuna kampuni bora ya teknolojia ya fedha ya TEHAMA hiyo ambayo inatumia. Kuna mtafiti wa TEHAMA wa kike bora, kuna mtafiti wa TEHAMA wa kiume bora, na kuna kampuni bora katika huduma za bima za kidijitali, na kuna halmashauri bora inayotumia TEHAMA kutoa huduma kwa jamii. Sasa ukitaka kunominate kati moja kwenye vipengele hivi ambayo namalizia hapa ni mfumo wa TEHAMA bora katika kilimo. Kuna msanii bora anayetumia TEHAMA, yani mitandao vizuri hapo sasa. Kuna mwandishi wa habari bora anayetumia TEHAMA au mitandao. Kuna chombo cha habari kinachotumia TEHAMA, EATV. Kuna wizara bora katika ujumuishaji wa TEHAMA kwenye sekta za uchumi. Tafadhali hivi vipengele nenda sasa hivi kwenda kunominate kupitia ictawards.ictc.go.tz,
Tize.
ictawards.ictc.go.tz. Na hapa sasa hivi studio tuko na Barnabas Mkongwe. Barnabas yuko hapa kwa niaba ya ICT na ataongelea kwa kifupi kuhusiana na tuzo hizi ambazo zinategemewa kufanyika Oktoba 20.
20.
Kwa hiyo Barnabas, karibu sana.
Asante, mambo vipi?
Poa.
Safi, hii mara kwanza eh?
Kwa kipindi cha DADAZ, no, mara ya pili tu kuna siku tumekuja tukadiscuss, yes, mambo.
Yeah, I remember.
Katika miaka yote ya show ya DADAZ. Ndio leo
Yeah, mara ya
Mara
mara pole pole
pili.
ya pili
sana.
Nishakuja.
ameshakuja.
Pole sana.
So Barnabas, tuende moja kwa moja. Sisi tumekuwa tukitangaza ICT kuhusiana na tuzo za TEHAMA moja kwa moja.
Okay. Yes.
Kwa kiufupi tu, kwa nini hizi tuzo zilianzishwa?
Unajua zimeanzishwa, lengo ni kutambua mchango wa makampuni au watu binafsi na taasisi mbalimbali ambazo zinaitumia TEHAMA vyema, yani katika mambo yao ambao wanayafanya katika kazi zao za kila siku na shughuli zao za kila siku. Kama tunafahamu, kwa mfano, kuna vyuo, kuna Vyombo vya habari, kuna watu wanatumia mitandao sana siku hizi. Tumeshasema kwamba kila kitu siku hizi kiko digitalized, kwamba tunasema tunataka digital national, yani jamii wetu tuna digital society, digital economy.
Ndiyo.
Lakini kwa hiyo ina maana kuwa na vitu kama hivyo vyote lazima uweze kutambua watu ambao wanatoa mchango katika kufanikisha hili. Kwa lengo la hizi tuzo zimeanzishwa kwa madhumuni makubwa hasa ni kuwatambua watu ambao wanatoa mchango katika kufanikisha TEHAMA katika matumizi ya kila siku. Yes.
So kwa Watanzania ambao wanaangalia, hiyo ni kwa kifupi kwamba tunataka kuwa na digital nation. So na tuko sasa hivi tumechangamka sana kwenye mambo ya nakumbuka waziri wa fedha alitoa takwimu akasema watu ambao wanatumia mitandao almost half the population wanatumia mitandao sasa hivi.
Digital nation, yes, yeah. Sana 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 sana.
Watu wamepanda sana wanatumia mitandao ya kijamii na nini na nini na nini.
Yes, sana sana sana, yes.
Na hizi tuzo pia zimetayarishwa ili kuhamasisha pia watu kutumia TEHAMA.
Yes, kwa sababu ukiangalia kuna category katika category hizo 20 zote kwamba zinatambua kwa mfano watu tofauti tofauti. Kwa mfano kuna zile startup, kwamba tunasema kwamba kampuni changa, kwamba zinatambua watu ambao unajua kwamba vijana wengi hasa wasomi wanaomaliza vyuo nini na nini, wengi wanajiorganize pamoja, wanatumia skills za teknolojia katika kuweza kuanzisha ajira.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo zinatambua. Kwa hiyo ina maana unapomtambua mtu amefanya kitu, kwa hiyo ina maana lengo hasa ni kumhamasisha aweze kufanya zaidi. Kwa sababu unakuta startup nyingi zinaanza na vijana wengi wametoka chuo. Kwa hiyo wengine wanakuwa hawana uwezo wa kuweza kupata mtaji. Kwa hiyo ina maana lakini anatumia kile alichonacho, especially unajua TEHAMA inarahisisha. Yes, kwa kuna startup nyingi ambazo zipo, kwa hiyo ina maana anapotumia ile TEHAMA inarahisisha kwamba anatoa kitu, anatoa solution fulani ambayo ni nzuri, alafu inaleta ajira kwenye jamii.
Okay, sawa sawa.
Yes.
Barnaba, kwa Mtanzania ambaye anatazama show sasa hivi, hajaenda chuo na anatumia simu yake nzuri tu ya smartphone, aelewe nini akisikia TEHAMA?
Yes. Okay, tukisema TEHAMA unajua ni TEHAMA ni Kiswahili ila Kiingereza ni teknolojia. Unajua tuna teknolojia, yes.
Yes.
Kwa unaona neno gumu kama
Unaona neno gumu TEHAMA.
Unaona mambo eh?
TEHAMA. Yes. Kwa teknolojia kama alivyokuwa anazungumza na mkurugenzi mkuu wa ICT Commission na Bwana Samson Mwela, Engineer Samson Mwela, akasema kwamba kwa mapana yake inajumuisha vitu vingi sana. Ukiangalia kwamba kuna watu wanaotumia digital mitandao hii ya kijamii, lakini kuna wale ambao wanatumia TEHAMA kama wanaendeleza mifumo ya TEHAMA, software tunasema. Ndio maana ukuta software kuna hizi application, mtu amezindua application kwa mfano kama hizo application za mbalimbali ambazo tunazitumia, yes, zinarahisisha maisha.
Yes. Mbali mbali ambazo tuko kwenye simu zetu zinaturahisishia maisha.
TEHAMA katika production, kwa mfano media houses zinatumia TEHAMA kwamba kwa mfano tunasema mtu yuko hapa lakini unaweza ukafanya Zoom call mtu yuko Mwanza. Hiyo ni teknolojia.
Ndio TEHAMA.
Au kuna ile mkurugenzi niliona anasema kwa mfano tumerahisishiwa sasa hivi kwenye kutuma pesa kwenye simu, kwamba uko hapa unamtumia mtu yuko huko, unajua kwa
TEHAMA, yes. Tuma pesa kwenye simu, yes. Ehe.
Ndio TEHAMA
kutumia
Ndio TEHAMA yenyewe, he.
yenyewe hiyo.
Na hizi forex trading kwamba tunaangalia kwamba hizi kwamba unafanya huduma watu siku hizi, hata kwa mfano hii mtu tuna soko la hisa, mtu unafanya yani unafanya mauzo manunuzi Amazon sijui nini, yani yote hii imetokana na TEHAMA. Kwa hiyo unaangalia
Upo zako Kariakoo dukani, unampigia mtu simu video call aweze kuchagua nguo anayotaka, ndio TEHAMA yenyewe hiyo.
ehe, ni TEHAMA. Simu yenyewe unapowasiliana na mawasiliano na mtu ni teknolojia.
teknolojia ni TEHAMA.
Kwa hiyo ndio maana nasema TEHAMA ni unahisi watu wengi wanafahamu teknolojia. TEHAMA neno la Kiswahili ambalo ni lakini teknolojia ndio TEHAMA, yani Kiswahili chake Kiswahili fasaha, kwa sababu sisi ni Waswahili, kwa hiyo cha BAKITA ni TEHAMA.
Chabakita kabisa.
Kwa hiyo teknolojia, TEHAMA yote ni maneno ambayo yanaenda sawa kwa pamoja.
Right. Mwanzoni wakati tuzo zimeanza kuna vipengele nilikuwa sijaviona, naona vikaongezwa.
Yes.
Kwa mfano msanii ambaye anatumia TEHAMA, kuna mwandishi wa habari anayetumia TEHAMA, chombo cha habari kinachotumia TEHAMA, hivyo vyote na wizara pia.
Yes. Yes, yes. Cha habari na wizara pia.
Hivyo nilikuwa sijaviona, baadaye vikaongezwa. Ilikuwaje mpaka hivi vingi vikaongezwa?
Okay, kwa mujibu wa mkurugenzi alisema kwamba kumeonekana umuhimu, yani kwamba ni eneo ambalo linaonekana na lenyewe kwa namna moja ama nyingine linatumia TEHAMA kwa hali kubwa sana.
Teknolojia.
Kwa sababu kama ukiangalia wasanii wetu kwa mfano Tanzania hapa, wengi wanatumia sana mitandao ya kijamii katika kusambaza kazi zao, katika kuelezea kazi zao. Kwa hiyo unakuta mtu anakwambia Kuna kitu fulani kimetoka sasa hivi, nenda YouTube, sijui nenda hivi, nenda sijui Facebook, anapost. Yani kwamba kitu cha kwanza mtu anaangalia labda kwenye mitandao. Kwa hiyo wasanii wameonekana wanatumia hivyo. Tukiangalia vyombo vya habari pia vingi vinatumia teknolojia, yani kwamba mtu anaripoti huko sijui wapi, nikiripoti kutoka wapi, mtu yuko nyumbani anaripoti na Skype yake.
Vyombo vya habari vimetengeneza ma app manini, mtu anaangalia kwenye simu.
Sana sana, yes. Kwenye simu unaangalia, wizara nyingi pia na zile zimeonekana. Kwa hiyo ikaonekana kwamba okay, basi tusipoweka hizi categories, hivi vipengele, tutakuwa hatujatendea haki.
Haki. Sasa katika hivyo vipengele vilivyowekwa ili watu waweze kuwapigia kura, chombo bora cha habari kinachotumia TEHAMA,
Yes. Okay.
EATV oye.
mwandishi bora, njia gani wanatumia ili waweze kupiga kura, ili tuweze kutoka hapa kila mtu shikeni simu zenu mwanze kupiga kura.
EATV oye.
Kwa hiyo cha muhimu sana sana hapo mtu anapaswa ashike sasa hivi simu yake. Nitatoa yani kama direction fupi kwa haraka haraka.
Ndio.
Ndio.
Yes. Unatakiwa uende unaandika ictawards.icttc.go.tz.
Hiyo waandike wapi hiyo sasa?
Unaandika kwenye, unafungua web browser yako pale juu, unaandika pale, unaandika ukiwa weza unatumia kompyuta au unatumia simu ya mkononi, unaingia kwenye, unawezekana una Google Chrome, una Mozilla, una browser yoyote ambayo yes, ambayo unaingia pale juu.
Yes, unaingia. Watu wanaotumia TEHAMA wanajua hivyo vyombo.
Yes, wanafahamu, yes.
Ndio, ndio.
So kuna tuko tunasema unaweza ukaopt ukaweka sema HTTP au www, lakini automatic hata hiyo ukiandika inakupeleka kwenye website. Na ikikupeleka unakuja uso wa tuzo ya TEHAMA ambayo imeandikwa Tanzania ICT Award, alafu ina maelezo yanaandika hapa, alafu inakwambia nominate. Ukiangalia hata kuna screen yetu pale tunakuwa tuna display sasa hivi, itakuonyesha kwamba zimebaki siku 3 kuweza kukamilisha nini hii nomination.
Tunaonyesha.
And then ukisha unabonyeza pale kwenye neno nominate now. Ukishabonyeza nominate now inakuja taswira nyingine kama ambavyo unaona inakwambia choose. Sasa pale kuna sehemu ambayo inakwambia andika full name, unaandika jina lako, na kuna sehemu inakwambia andika email address, unaandika email address yako unayotumia. Na naomba hapa nikumbushe watu kwamba hakikisha email address unayoandika hapo una access nayo, kwa sababu utatumiwa verification code hapo. Kwa hiyo ukishaandika jina lako sahihi pale kamili, unaandika hiyo email address, unabonyeza request verification code hapo. Ukishabonyeza verification code, inatuma verification code kwenye email yako.
Email yako
Yes. Ukisha nandia hapo utapata ujumbe fulani hapo itakwambia email with verification code has been sent. Kwa hiyo unachotakiwa unaenda kwenye ile email yako, unachukua ile
Ndio. Kodi yako.
verification
verification code unaicopy, unarudi tena pale pale ulipokuwa unajaza. Kwa hiyo ukisharudi pale itakwambia kwamba unaingiza tena jina lako kama unavyoona hapo kwenye screen yetu, alafu unaingiza tena email yako, address ile ile ambayo ulikuwa ambayo itumia verification code. Alafu sasa una copy zile verification code unaweka hapo kwa chini. Ukiona kuna space ambayo inatakiwa uweke verification code yako, unaingiza. Sasa ukishamaliza hapo unaendelea mbele. Hapo hapo
Kwa maelezo ambayo utakuwa unapewa sasa, unafuata pale chini.
hapo chini ukiangalia kwa chini hapo inakuja sasa inakuletea mlolongo wa categories mbalimbali, zote 20 ziko pale. Sasa uzuri hii ni kwamba una option, unaweza kuamua tu kupiga kwa mtu mmoja, I mean sorry, category moja, au ukasema category zote 20 ukazipiga.
au ukapiga nyingine.
Kwa hiyo unachagua tu hapo unaenda. Alafu kitu kingine, kwa mfano naomba kuna vitu viwili tofauti hapo. Kuna vitu kwa mfano kama ukiangalia hapo kuna hiyo best artist. Tunasema wasanii wengi maarufu tulikuwa tunazungumza na DJ akasema kwamba wasanii maarufu au chombo cha habari au institution yote nyingi maarufu, unakuta kwamba zinajulikana. Kwa hapa unaona ukiangalia inakwambia andika full name, contact person, sijui phone number, why. Kwa hiyo akasema watu wengi kama wanajulikana, kwa mfano, mara mwisho wa siku watahitaji kuwasiliana na hawa watu kuambia kwamba umekuwa nominated. Kwa kama ni mtu maarufu anajulikana, unajaza tu pale ni jina lake, au kama ni hiyo taasisi unajaza tu pale, kwa sababu inajulikana itakuwa ize rahisi kuwaweza kuwasiliana nao.
Yeah.
Lakini kama haijulikani, kwa mfano especially hapo kama ni best innovative, kama mwanafunzi mbunifu wa TEHAMA, huyu ina maana hajulikani. Kwa hiyo
Inabidi uweke contact person
Ndio.
yes, contact person, yani namba ya yule mhusika, ili kusudi mwisho wa siku apigiwe simu
yule
Ndio.
kama akiwa ameingia kwenye category.
kama akiwa kwenye category, ajulishe kwamba bwana umekuwa nominated hivi na hivi na hivi, basi.
Sawa sawa, tumekupata vizuri, muda wetu
Muda wetu umeisha
Yes.
umeisha.
mwenzangu, lakini
Baada ya hapo tu inakupa option, unabonyeza nominate, alafu itakuletea ujumbe kwamba congratulations umemaliza.
Tayari umeshapiga kura.
Yes.
right, basi naomba niingia website upesi upesi ku nominate
Asante sana Barnaba.
Ni ictawards.ictc.go.tz.
Was what is this? Yes.
Nenda ka nominate sasa, muda umeisha kabisa. Tukutane kesho. Nilikuwa Boke Mwanne Najma, bye bye.